Somo sauli yako CCM oye! Siku zote kiongozi anayefanya vizuri nitamsifia mpaka kufa kwake. Sisemi hapa, hata huko nilikopita, hata kwenye kamati ya siasa nasema kata Talawanda sina mashaka nayo kabisa, na wala hatuhangaiki kumtafuta kiongozi kwenye Talawanda, hatuhangaiki. Katibu, hongera sana kabisa, hongera sana kwa kweli ulilofanya, hata ile ambayo umefanya, hata baadhi ya wabunge wengine hawana, kwa kweli kabisa hawana. Ni kuthamini chama, lakini ameweka rekodi, unaona, ameeleza mambo ya muhimu kwa mustakabali wa ndugu zake wa Talawanda, lakini kwa halmashauri kadhalika. Kiongozi adimu sana ambaye ameamua, na hiki kina gharama kubwa, lakini amesema hapana, kama angekuwa Zikatimu mwongo basi atengeneza ilani kwa maandishi ili msome, na yale andiko yote yapo, mengine nimeona kwa macho yangu mwenyewe. Hongera sana sana. Kwa hivyo mtu wote jamani, lazima mtu msifie kwa yale mema anayo yafanya. Ama bi ni'mati rabbika, zile neema ambazo Mungu amezifanya. Kwa hivyo katika utekelezaji wa ilani sina mashaka, Mungu akuongoze sana. Ndugu zangu, sasa mengi yamesemwa. Mengi yamesemwa. Katibu wangu wa CCM alisema kiutendaji na ndio utaratibu. Alisema mengi, sipendi kurudia. Lakini mzee wangu hapa Trump naye akagusia jinsi ya kupata viongozi na viongozi wa aina gani na CCM inahitaji nini. Pia sitaki kugusia. Na ukisema hotuba, hotuba zimekwisha. Hotuba zimekwisha. Sitaki kuongeza jambo, ni karibu mazuri aliyosemwa na ndugu zangu hawa. Ndio uzuri wa kuwa na katibu makini anayetambua wajibu wake. Na ndio uzuri wa kuwa na mjumbe kama sasa anayetambua wajibu wake. Kazi ya mwenyekiti sasa ni ndogo tu, kuwashukuru sana, na yale yote ambayo mmeelekezwa, mmeambiwa nendeni mkafanyie kazi. Akisema katibu amesema mwenyekiti, akisema mjumbe kama sasa amesema mwenyekiti, nikisema mimi imesema kamati ya siasa. Kwa hivyo nimefurahi sana kwamba mmenipunguzia kazi. Lakini leo ningekuwa mimi ndio mwanasiasa, pia ningekuwa kwa mtendaji. Lakini ndugu zetu hawa kuna maneno wamesema. Haya sasa ndio muhimu. Kwanza Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti, nishukuru sana kuwaona watendaji wa serikali wako hapa. Tupige makofi mengi sana. Angalia hawa. Iko mtu namtaja, mimi dadangu na wanasema na kama namuona muongopea alifuata akashtaki. Iko afisa tarafa anasema tu kwamba sisi nini anaanza katikanya watu tu. Lakini safari yake imekwisha, imefika. Iko afisa tarafa moja hodari sana kusema. Anafanya yeye mbu au nzi sijui. Kwamba hao sisi msifati ya CCM, si yao nini CCM bishaji, kwamba fuatana Chadema imekula kwake. Namwambia tu kama CCM hahitaji watu wa bishaji. Jamani, Mheshimiwa Rais alisema, anaambia hakuna nini 50-50. Anaambia viongozi wa serikali, hakuna nusu nusu hapa. Nendeni kwa ajili ya CCM. Kwa kila mtu akatimiza wajibu wake. Kwa hivyo nishukuru sana viongozi hawa, serikali, walimu, sisi watendaji wako hapa, madaktari wako hapa. Mungu awabariki sana. Hebu simameni nioneni, simameni CCM oye. Muangalie hao, daktari kwa daktari. Maka nikiumwa hapa daktari nimepata. Kwa mzee nani? Ah, sifiche mzee, ndio hivyo. CCM oye, sema CCM oye.
Oye.
Daktari naye. Hai. Serikali kuleta maendeleo ndani ya Talawanda hii. Mwenyekiti wa kata kubwa sana. Na sio Talawanda tu. Mwenyekiti huyu diwani wenu Amefanya kazi kubwa sana ndani ya jimbo zima hili la Chalinze. Kila maendeleo unayoona Chalinze basi mkono wake upo. Huyu mwenyekiti wa kamati ya fedha. Ndio mwenyekiti wa kamati ya nini? Ya fedha. Hana upendeleo. Anagawa kwake na kwa wenzake. Na sehemu zingine zina maendeleo zaidi kuliko kwake. Nakwambia ni wazi. Kwa hivyo tu katika kwa diwani basi pia ni mwenyekiti wa jimbo zima kwenye kata zote. Kwa hivyo tu lango ni la cha kwenu, mshikamane. Hili nitalisema sana. Sikipenda siku moja nije hapa watu wameumizana, chama kimekatika, mtaniua mapema sana kabisa. Kwa hivyo tu muondoke hapa hali ya kuwa kwa moja, na yale ambayo diwani amesema na amezunguka kwenu kule, mkaseme mema yaliyotekelezwa katika kata yenu, kwenye vitongoji vyenu, kwenye vijiji vyenu. Wako baadhi ya watu maji anayaona kabisa, akiniambia maendeleo hakuna, maji iko mbali, sasa maendeleo hakuna. Sio kwa wapinzani, nyinyi ndio na CCM. Kwa hivyo tu furaha yangu kubwa kuona kwamba jambo hili limekwenda vizuri, na hapa hakuna maneno mengi. Maana kama ningekuwa mwenye mazengo mazengo hapa, tungetoka saa 2 usiku hapa. Anajua jana tumetoka pale Sogo. Bwana, tumeenda kule mizungo songe, maneno maneno mengi sana.